نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu, kwanza niusie nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wasia huu ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilawwalin wal akhirin. Mwenyezi Mungu amewapa wasia huu wale wa kwanza na wa mwisho wake ndani ya Qur'an, ya kwamba anittaqullah, ya kwamba mcheni Allah tabaraka wa taala. Huu ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasi tunahusiana. Ama maudhui yetu ya leo, tunaendelea na kuzitaja shurutu takmili la ilaha illa Allah sab'a, zile sharti saba za kuikamilisha kalma ya la ilaha illa Allah. Hii kalma, kama ilivyozungumziwa, hiya kalimatun adhima. Kwanza ifahamike kwamba neno hili la ilaha illa Allah ni neno kubwa mno, wa kalimatul ikhlas, na ni neno ambalo kwamba la kusafisha dini ya Allah tabaraka wa taala. Anaposema Muislamu au mja la ilaha illa Allah, anamaanisha kwamba yeye hakuna mola kabisa anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kalimatul ikhlas ni neno la utakasifu linalosafisha na kuondoa ushirikina wote, na akabaki Allah tabaraka wa taala ya kwamba yeye Allah dhul ubudiyya, yeye ndiye anayepasa kuabudiwa peke yake. Kwa hiyo leo ikiwa tunaingia sharti la tano katika yale masharti ya kukamilisha Uislamu na la ilaha illa Allah, ikiwa tumetoka kwenye sharti za kwanza kabisa tukisema sharti la kwanza la la ilaha illa Allah ambalo linapaswa Muislamu kuwa nalo katika Uislamu wake, alilmu. Sharti la kwanza tukasema ni elimu, kama walivyonukuu wanawachuoni. Wathania, na sharti la pili, alyaqin, mtu awe na yaqini na imani yake itulizane katika Uislamu wake. Sharti la tatu alqabul, awe ni mwenye kukubali. Sharti la nne alinqiyadu, awe ni mwenye kufuata kile ambacho kwamba ana elimu nacho na amekuwa na yaqini nacho na ameenda kukikubali, awe ni mwenye kufuata kile kilichofundishwa ndani yake. Ama leo tukiwa tunaingia moja kwa moja katika sharti la tano, asidqu, kusadikisha. Asidqu wa huwa sidqu maa Allah, yani ukweli, Uislamu wa ukweli, sio Uislamu wa kubangaiza ama Uislamu wa propaganda. Mtu akawa amesilimu kwa ajili ya mwanamke anayetaka kumwoa, au akawa mtu amesilimu kwa ajili ya mwanamume anayetaka kumwoa, lakini ikawa ule Uislamu wa kweli ndani ya kifua haupo. Kwa hiyo la ilaha illallah ili Muislamu awe mkweli katika imani yake, sadiqan fi aqidatihi, kisha awe mkweli katika itikadi yake, iwe itikadi yake ni ya ukweli, wala sio hizi zetu za zama zetu za leo. Mwacha mila ni mtumwa bwana. Mtu akishaona ameshikika, ametaabika, anaacha imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na anarudi kwenye masala mengine tofauti na Uislamu. Kwa hiyo ili atimize Uislamu wake na la ilaha illa Allah iwe imekamilika, ni lazima huyu aliyetamka an yakuna sadiqan maa Allah, awe mkweli yeye baina yake na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na jambo hilo tukasema wadhalika bi an yakuna sadiqan fi imanihi, sadiqan fi aqidatihi, imani yake iwe ni ya ukweli ndani ya moyo wake na aqida yake iwe ni ya ukweli katika kifua chake. Wa mata kana dhalika fa innahu sayakunu sadiqan lima jaa min kitabi rabbih wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam. Na wakati litakapotimia jambo hili la kwamba yeye imani yake ameithibitisha kisawasawa ni ya ukweli, lazima itakuwa imani yake kwa yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, amekubali mia kwa mia, wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam, na vile vile mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atayatimiza, kwa sababu imani yake imekuwa sawasawa. Fasidqu asasul aqwal, kwa hiyo ukweli ndiyo mwanzo wa maneno, ukweli ndiyo foundation ya la ilaha illa Allah. Wa min as-sidqi an yasduqa fi da'watihi, na katika ukweli anatakiwa asadikishe katika ulinganizi wake na maneno yake. Wa an yubdhila aljuhda fi ta'ati Allah, na vile vile apambane na juhudi mbalimbali katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Yote hii ni katika ukweli, ili aonekane kwamba huyu Uislamu wake na la ilaha illallah yake ni ya kisawasawa. Akishakuwa mkweli, anatakiwa hata maneno yake yawe ni ya ukweli. Akishazungumza maneno yaambatane na vitendo vyake, na baada ya hapo ahakikishe kwamba harakati zake, nyakati zake zote ni za kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa hifdhi hududihi, na ahifadhi mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu taala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao kwamba mumeamini, mcheni Allah tabaraka wa taala. Wa kunu ma'a sadiqin, na muwe pamoja na wale waliosadikisha kweli. Kwa hiyo wito wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi waliokuwa na imani, Mwenyezi Mungu anasema kwanza mcheni Allah tabaraka wa taala. Mkishatekeleza uchaji Mungu, hakikisheni vikao vyenu, hakikisheni harakati zenu kwamba mko pamoja na wakweli, mko pamoja na waliosadikisha mambo ya Allah tabaraka wa taala. Vikao vyako ukikaa, kama ni vya harusi, kama ni vya matanga, kama ni vya biashara, hakikisha vikao hivyo vimezungukwa na watu waliokuwa wakweli, sio matapeli. Unakwenda unapanga michongo mbalimbali na watu waovu, kisha unarudi ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. E Allah, kwako wewe peke yake sisi tunaabudu na kwako wewe tunataka msaada. Msaada huu unautaka ni zile dini zako za riba. Msaada huu unautaka ni zile dini za kuuza ardhi za watu kimakosa. Msaada huu unautaka ni kule kumfanya kesi ya dhulma kwa sababu eti wewe ni wakili. Unakwenda kumtetea mtu dhalim juu ya haki ya mnyonge, kisha unakuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo sharti la la ilaha illallah la tano, as-sidqu, mtu awe mkweli. Na Mwenyezi Mungu akawaita walioamini ya kwamba nukta ya kwanza mcheni Allah tabaraka wa taala, nukta ya pili wakunu maa sadiqin, kaeni pamoja na wakweli, kuweni katika maisha yenu pamoja na watu wanaofuatilizia habari za sawasawa.
Kisha Allah akatuambia ndani ya Sura Tauba, hiyo ni katika Sura Tauba, Mwenyezi Mungu akatuambia tena, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Amri ya Mwenyezi Mungu, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni nyie ambao kwamba Waislamu wa kisawasawa, fuateni yale yaliyoshuka kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate kwa asiyekuwa Allah wasimamizi wengine. Tufuate yale mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kweli sisi tumeshika ukweli, basi maisha yetu yawe ni kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala katika vikao vya nikaha tulizokuwa nazo na katika vikao vya mazishi tuliokuwa nayo na kwenye vikao vya biashara tuliokuwa nazo na kila kitu, tuhakikishe vitu hivi vinakwenda chini ya mfumo anaotaka Allah tabaraka wa taala. Wala tusiseme sasa kiupande wa biashara bwana, tukiweka Uislamu zitaharibika. Tukirudi kwenye biashara, tukifuata biashara ya Kiislamu zitaharibika, kwa sababu biashara Waislamu wanaziadvertise biashara zao na kuzitangaza kwa muziki, wanatangaza biashara zao kwa wacheza uchi, wanatangaza biashara zao kwa kuwaita mamisi. Wale wanawake wanaovaa uchi ndio wanaitwa misses, yani mamisi wale, kwa sababu eti amevaa uchi. Lakini Allah atuambia nini? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale yaliyoteremshwa kwenu nyinyi yanayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kweli ukweli upo, sharti hili la ukweli lipo la Uislamu, fuateni kinachotoka kwa Allah. Ikiwa ni tijara, iwe biashara iko chini ya mafundisho ya kisawasawa ambayo haina haramu ndani. Ikiwa ni nikaha, iwe ni nikaha inayotakikana. Ikiwa ni habari ya kuzika na mazishi kwa jumla, iwe iko chini ya mafundisho yanayotoka Allah tabaraka wa taala na mtume wake na mambo mengine yote. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifuate kinyume chake wasimamizi wengine, marafiki wengine na vitu kama hivyo. Qalilan ma tadhakkarun, lakini Allah anasema kidogo tu nyie ndivyo mnavyokumbuka. Mazingatio yenu yamekuwa machache kuzingatia kwamba Uislamu mliokubali ni lazima mtimize masharti yanayotaka Allah tabaraka wa taala, lazima. Waqad wurida ishtiratu as-sidq fi al-hadith sahih, na imepokewa hadithi inayohimiza ya kwamba ukweli ni miongoni mwa shuruti za la ilaha illallah. Anhu sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii kutoka kwake Mtume anasema, man qala la ilaha illa Allah, yule mwenye kusema la ilaha illa Allah, hasiseme tu kwa mdomo akasema mimi ni Muislamu na wakati kama huu hayupo msikitini. La, man qala la ilaha illa Allah, yule mwenye kutamka neno hili la ilaha illa Allah sadiqan biha, akawa ni mkweli ndani ya Uislamu wake huo alioingia, sadiqan biha, akawa amesadikisha kisawasawa la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Mtume anasema huyu mtu kashaingia peponi, ataingia peponi, lakini pawe na ukweli. Rawahu Ahmad, hadithi hii kaipokea al-Imamu Ahmad. Wa dhiddu sidq al-kadhib, na kinyume cha kusadikisha ni kukadhibisha, uongo. Fa in kana al-abdu kadhiban fi imanihi, sasa ikiwa mtu ni muongo kwenye imani yake, ametamka la ilaha illa Allah kwa ajili ya mwanamke anataka kumwoa. Leo watu wanasilimu kwa sababu kuna mtoto mzuri wa Kiislamu amempenda, anamhitaji, na mabinti Kwa sababu wengi wanafanya hivyo na baadaye wanatoka kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala wakishapata wanachokitaka. Umar bin Khattab, sahaba huyu wa Mtume, anahimiza hata kama inakubalika Waislamu wanaume kuwaoa wanawake wa Kristo na wanawake wa Kiyahudi, lakini wakati wake khilafa ya Umar bin Khattab alizuia hiyo ili Waislamu waoe banati wa Kiislamu. Sasa leo anakuja mtoto wa kike eti amepata kijana msilimisha muoe, hajawahi kutambua ya kwamba Uislamu wake sadiqan am kadhiban, anasilimu kweli ama anasilimu propaganda tu huyu. Kisha anarudi baada ya miezi miwili mitatu, ustadhi, yule mwanamume aliyosilimu hapa basi ana ABCD, kuswali hataki, kuambia mtoto kusoma hataki, nikimwambia fanya hivi hataki, basi anaweka tu mziki ndani, anavuta bangi hakadha. Kwa hiyo anatakiwa kwanza, fa in kana al-abda kadhiban fi imanihi, atakapokuwa mtu ni muongo kwenye imani yake, fa innahu la yu'addu mu'minan, huyu hahesabiwi kwamba ni mu'min. Eti amesilimu, lakini mara anaweka gospel za kanisa na amesilimu, lakini anakaa mwisho wake anamiss zile redeemed gospel, anazimisi zile, anaziweka ndani ya nyumba. Alisilimu kwa sababu ya mwanamke, alisilimu kwa sababu ya mume. Mkikosana anarudi kwao kanisani, ile imani yake inakuwa ni fake. Yaani mukae kwenye ndoa hiyo hakuna kukosana. Ukimpata yuko uchi, unyamaze, usimwambie, kwa sababu ukimwambia atarudi kanisani. Kwa hiyo maisha yanabakia ni haya. Lakini hebu tuangalie mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho waliotuachia wanachuoni wazito kupitia ufahamu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fa in kana al-abda kadhiban, ikiwa sasa mja ni muongo, fi imanihi, katika imani yake, la yuaddu mu'minan, huyo hatohesabiwa kwamba ni mu'min, hatohesabiwa kwamba ni mu'min, bal huwa munafiqun, bali hesabu yake ni katika hesabu ya an-nifaq, kwamba huyu ni mnafiki. Wa in nataqa bishahadati bilisanihi, hata kama atatamka shahada kwa ulimi wake, nao umeitamka, lakini uwe mkweli. Wa halu hadhihi ashad, na hali yake huyo aliyetamka kalima kiporojo na propaganda, hali yake ni mbaya mno mbele ya Allah tabaraka wa taala, min hali kafir, kulikoni hali za makafiri wengineo. Kwa hiyo mtu akisema la ilaha illallah kimchezo mchezo, hatimizi sharti za la ilaha illallah, huyu adhabu yake mbele ya Allah ni nzito kulikoni makafiri ambao kwamba hata hawajagusa neno hilo. Fa inna hadhihi shahadatu la tunjihi, hii shahada aliyotamka ambaye yeye adhana anaisikia hasali, anasikia wito wa Allah, hayya ala salat, yeye bado yuko busy na amali zake na shughuli zake mpaka wakati wa swala unatoka. Mwingine yuko wapi mpaka time ya ibada inampita. Sasa hali inapokuwa hii, shahada hii haimuokoi mbele ya Allah tabaraka wa taala, haina natija. Bal yadkhulu fi idadi almunafiqin, bali ataingia kwenye vikundi na idadi ya wanafiki, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani, Suratul Baqara aya 8 kuendelea. Mwenyezi Mungu anasema wa minan nas, na wapo miongoni mwa watu, wapo miongoni katika watu, wapo wana nini? Man yaqulu amanna Sisi ni Waislamu. Allah anasema wapo kati ya watu wanaosema tumemwamini Allah tabaraka wa taala, wa bil yawmil akhir, na tumeamini siku ya mwisho, malipo yapo Kiyama. Wama hum bimuminin, lakini Allah anasema hao wala hawana imani, wala hawana imani, wala hawana la ilaha illallah, wanasema tu. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamcheza shere Mwenyezi Mungu na walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah anasema hawachezi shere mtu yeyote, ila wanacheza shere nafsi zao wenyewe, lakini hawahisi, hawajui jambo hilo kwamba mchezo huu wanaocheza ni kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Kwa hiyo ikiwa mtu ametamka la ilaha illallah lakini haijakaa vizuri, haijatimia sharti zake, ilmu haipo, yakini haipo na mengineyo hayapo, mpaka ashike kwa sharti la tano halipo, huyu bado Uislamu wake haupo, kwa sababu anahesabiwa ni miongoni mwa munafikun. Kwa hiyo ili Muislamu Uislamu wake uwepo kisawasawa, ni lazima ajitahidi kutimiza sharti saba za la ilaha illa Allah. Muislamu ajitahidi kutimiza shuruti saba za la ilaha illa Allah, kama vile ambavyo swala haiwezi kutimia swala, ni lazima sharti zake zikamilike, nayo ni satru aura. Kwanza Muislamu asitiri uchi, akishasitiri uchi atimize na sharti lengine na lengine na lengine mpaka swala yake iwe kamili. Kwa hiyo ili Uislamu na la ilaha illallah ikamilike, ni lazima Muislamu awe na ilmu juu ya anachokifanya katika Uislamu wake, kisha awe na yakini kwamba anachokifanya ni kwenye usawa, asiwe na shaka. Kisha Muislamu huyo akubali yeye mwenyewe, kusiwe na kitu kinamsukuma ya kwamba sasa huyu anasali sali, anafunga funga, ni Muislamu kwa sababu ya mshahara kazini. Bosi wake hataki mchezo, wafanyikazi wote lazima wawe Waislamu na yeye pia ni Muislamu, lakini akirudi kwao Uislamu mwisho ni kule kazini. Wengine Uislamu wao wakiwa huku mjini Likoni, mjini Mombasa, wakiwa town ni Waislamu, wanasali, wanavaa kanzu, wanavaa kofia. Hebu kampate kwao alikotoka, yaenda pia yeye akacheze ngoma kwenye sijui unaita hivi siku saba nzima. Tumeenda Mangulu, tumepata hiyo, tumekaa kwenye msikiti pale wiki nzima. Watu wanakula nyama kutupa pale nje ya msikiti kando, hata kusali hawasali. Kisha ukishafahamu wameyafanya maovu, Mwenyezi Mungu ardhi. Siku ile ya mwisho kuna ule mzee wa mji anashika bakuli na maji ndani na tagaa la mti, anachota yale maji akitupatupa. Tukauliza wale wakazi, ile ina maana gani ile? Wakasema ile maana yake anapoesha mji, bi maana umefanya makosa mpaka anaupoesha. Ikawa hali kama hizi tumeziacha tukiwa huku, lakini tukirudi manyumbani hatuna mila ya Uislamu. Pia sisi tunakata nyama pale tukila, pia sisi tuko pale mpaka mji upoeshwe. La. Kwa hiyo an yakuna almuslima sadiqan fi imani, sharti la tano, muislamu awe mkweli kwenye imani yake. Hata ukirudi kule nyumbani, wewe ndio ufanye taathira kwao, wewe ndio usababishe watu pale waswali, wala sio wewe ujoin ule ushenzi unaendelea pale. Unatakiwa wewe sasa ukishatoka huku, ikifika pale bomani kwenu ukawa mfano. Brother, chukua udhu tuje tusali, eka mkeka wenu chini ya mti hapo mswali. Lakini pia wewe ukifika unashangaza watu.
Hiyo Muislamu anatakiwa awe mkweli katika imani yake, wala asikae akaona mimi huku tena sionekani tena huku, acha bwana huku nifanye fanye mambo yangu, nikirudi mjini nitabadilika. Akisharudi mjini anaanza kuwashwa mwili mzima, anatafuta mwalimu, mwalimu nifanyie dua bwana, nakwenda kula vitu sijui kula nini, kwani ulikula nini? Hizi ni hali ambazo kwamba zipo. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu awe mkweli kwenye imani yake, ahakikishe kwamba mila ya Uislamu anatimiza kisawasawa popote alipo. Wa mimma yunafi sidqu fi shahada atakdhibi ma jaa bihi rasul, na katika jambo linalovunja ukweli ni kukadhibisha aliyokuja nayo Mtume swalla sallama, au takdhibi ba'dhi ma jaa bihi, au kukanusha baadhi aliyokuja nayo. Lianna Allah subhanahu amarana bitaatihi wa tasdiqihi, Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi Waislamu tumwamini mtume wetu na tumtii mtume wetu na vile vile tumsadikishe kwamba alichokizungumza na kufanya ni ukweli. Hapo ndio Uislamu unakamilika. Wa qarana dhalika bitaatihi, na Mwenyezi Mungu akaweka karibu kabisa taa yake na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema wa atiu Allah wa atiu rasul, na mtiini Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake na kisha mtiini Muhammad alayhi salatu wasalam katika yale mafunzo aliyofundisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaweka taa yake na taa ya mtume pamoja. Yote hii ni katika usahihi wa ukamilifu wa la ilaha illa Allah. Akasema al-Imam, naam. Kwa hiyo ikawa taa ya Allah na taa ya mtume ni vitu viwili ambavyo viko pamoja, vinafanya kazi kwa wakati mmoja. Sadisan, sharti la sita la ukamilifu wa la ilaha illallah, al-ikhlas. Ikhlas wa huwa tasfiyatu al-insani amalahu bisalihi niyya, ni Muislamu kusafisha matendo yake, atekeleze amali zake kwa nia iliyokuwa safi. Ikiwa ni kusali, iwe anasali kwa moyo mmoja. Ikiwa ni sadaka, anatoa sadaka kwa moyo mmoja. Ikiwa ni somo, anafunga kwa moyo mmoja. Asafishe matendo yake kabisa, kusiwe na jambo lingine tofauti, kwamba anasali kwa sababu kadhaa, anatoa sadaka kwa sababu kadhaa. Atoe kwa ajili ya Allah peke yake, asali kwa ajili ya Allah peke yake. Amali ziwe zimeepushwa na kila jambo linalovunja matendo hayo. An jamii shawaib shirk, Muislamu asafishe ibada zake zote kutokamana na tetesi za ushirikina. Wadhalika bi an tasdura minhu jamiu al-aqwali wal af'ali khalisatan liwajhi Allah, na hivyo ni kutekeleza matendo yote na mazungumzo yote kwa ajili ya Allah yote. Wabtighai mardatihi, na hiyo kusudio letu tunatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Laisa fiha shaibatu riya, kusiwe na hata tone la kujionyesha. Kama unasali usisali kwa sababu watu wakuone. Kama unatoa sadaka usitoe ili watu waseme mashallah anatoa. Kama ni kufunga umefunga ni siri yako, sio bana, mbona leo umekuwa tulituli unakuwa mnyonge mnyonge leo naamka na saumu. Au bana mashallah bana khamsa salawati jana mashallah bana, siwezi leo nafunga leo pia. Sio hivyo. Kwa hivyo matendo yetu haya yafutwe namna yote ya kujionyesha, ufanye ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala peke yake, au sum'a au kusikika. Ikawa mtu anatoa adhani kwa sauti nzuri ili watu waseme huyo bwana kisha adhini, mimi hata kama ni usingizi wakatika. Kwa hiyo hata kama zile alfadhi za adhana zitaharibika sawa, lakini yeye atengeneze adhana hiyo.
Akbar, Allahu akbar. Sio mtu aimbe adhani mpaka zile lafzi zinafutika, yeye anaimba tu. Akamwambia adhin adhana samha, adhini adhana nzuri, wa imma fa'tazilna, na kama hauwezi kuonyesha adhana basi achana sisi, usiadhini msikitini kwetu. Leo umesikia adhana hata yale maneno sio, ukamwambia hebu yaandike hiyo neno uliyoitamka, hebu andike, haipo kwenye maandishi, kwa sababu anataka kupata sifa. Mashaallah, akishaadhini lile ndaba lenyewe anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hiyo imetosha. Kinachotakiwa ni watu wasikie wito wa Allah waje wafanye nini? Wasali. Na aliposema Mtume arihna bisalati ya Bilal, tupe furaha kwenye kusali wa Bilal, haimaanishi kwamba Bilal bwana sauti nzuri. Mtume anaashiria adhini tupate furaha tukiswali. Adhan inaleta furaha kwa sababu waumini watasali na waumini nyoyo zao zinapata amani kwenye swala. Sahaba anasema Mtume kana idha hazabahu al-amr, Mtume alipopata na jambo la kero na depression, kana Mtume alikuwa harwala ila sala, akija mbio kwenye kusali, anaswali sunna ili apate amani ya nafsi yake. Kwa hiyo hii adhan sio kwamba iwe na sauti nzuri mpaka ipoteze maana. Hapana, adhan ni kwamba iadhiniwe ili ifike kwenye masikizi ya watu waje wamsujudie Allah tabaraka wa taala, wala sio kuimba kwenye adhan. Kwa hiyo aepushe Muislamu matendo yake mina suma, kutokamana na kusikika na watu, watu wamsifie, asitake hili la kusifiwa Muislamu. Au qasdi nafi, ama akawa anakusudia manufaa ya kidunia, anaadhini vizuri ili akisikika aitwe sasa, bana, sisi tukutaka huko mjini bwana, uonaje tuadhinia hapo msikiti wa TSS, ama uonaje tuadhinia hapo masjidi fulani. Kwa hivyo anaadhini vizuri ili apate nini? Sifa, apate kuchukuliwa aende akaadhini misikiti mikubwa, au anasoma Qur'ani vizuri, wakati wa tarawih ikifika hataki tena kuswalisha umma. Ah, bana, mimi nitaswalisha hapa bana, nitaswalisha hapa bana. Anataka akaingia kwenye msikiti kama audio, kama studio, yani msikiti ukisema Allahu Akbar kana kwamba uko ndani ya studio. Anataka misikiti hiyo, lakini ukija kumwambia shekhe tuswalisha hapa bana, kule nyuma hata kuswalisha, kwa sababu hakuna vyombo vizuri vya kutoa sauti nzuri. Yeye bidii yake na sauti yake anaitengeneza ili kama ni mimbar aende akapewe, ni mimbar zile nzito nzito, lakini hata aje apande mimbar hii hata haijatengenezwa vizuri, ya nini bwana? Ya nini? Au qasdi naf'i, ama ikawa kusudio lake la kutengeneza hayo anatarajia manufaa, au gharadu shakhsiyin au shahawatin dhahiratin au khafia, au ikawa anafanya hivyo kwa lengo la kibinafsi, au anafanya hivyo kwa matamanio yake ya dhahiri ya kujificha. Mwenyezi Mungu anasema ala lillahi dinul khalis, tambueni enyi watu, Mwenyezi Mungu dini yake anataka iwe safi, dini ya Allah iwe safi. Kwa hiyo tufanye Uislamu wetu la ilaha illallah iwe ya ikhlas kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tukitenda matendo iwe tunatenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wala tusiwe kusudio lingine. Nikimalizia na sharti la saba ambalo kwamba kutokamana na wakati tuliachilie mbali, tuzungumzie katika hutuba nyingine, tubakie kwenye sharti hili la sita ambalo kwamba ni ikhlas. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa inna Allaha qad harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajhu Allah. Mwenyezi Mungu ameharamisha jahannam, ni haram kwa yule anatamka la ilaha illa Allah kuingia Yabtaghi wajha Allah, anatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kusudio la yeye kuwa Muislamu ni kwa sababu anataka radhi za Mola subhanahu wa taala, wala kusudio sio kwamba aongezwe cheo kazini, sio kwamba apate mwanamke aoe, sio kwamba apate mume aolewe. Iwe Uislamu wake ni kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Yule mwanamke akikosana naye abakie Muislamu, na yule mwanamume akikosana naye abakie Muislamu, na ile kazi akifutwa abakie Muislamu. Lakini sio bana, mimi nasilimu bure tu, hata kazi yenyewe naachishwa mimi. Bosi mwaka wa tatu anipandishe cheo huyu, Uislamu nini basi? Huyu si Muislamu, si Muislamu. Kwa hiyo ile la ilaha illallah iwe imekuwa safi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, si kwa ajili ya kazi, si kwa ajili ya cheo, si kwa ajili ya biashara, wala mwanamke wala mume. Kwa hiyo natakiwa Muislamu akishakuja binti, mimi nitasilimu ukinioa, huyu achana naye. Silimu ndo toane, achana naye, kwa sababu kusudio lake ni kuolewa tu, sio Allah tabaraka wa taala. Na hao ndio waliokuwa wengi katika ulimwengu wetu huu. Wakati wa corona, ikiwa niko hapo katikati mitaa katikati, natoka nyumbani kwangu ofisi ya jara naja huku Tonge Nyama nyumbani, na katikati hapo nasimamishwa na mtoto wa kike mzuri, ustadh kidogo, nasimama namsikiza, corona hiyo iko nini? Ustadhi, nitafutie mume wa Kiislamu anioe. Mimi kama angalia, nikamuuliza, wewe ni Muislamu? Akasema lakini kama atapatikana atasilimu. Akacheka sana. Kama atapatikana mwanamume wa Kiislamu atasilimu. Bimaana kama hatapatikaniwa atabaki kwenye nini? Nikamwambia sawa, hakuna shida, nitakutafutia. Lakini jawabu yako nitakujibu saa 10 sasa hivi, saa ngapi? Saa 5. Saa 10 njoo ofisini kwangu nitakujibu. Hakuja ofisini. Lakini nikipita mtaani namuona na mimi nikanyamaza kimya. Kwa hiyo tunapozungumza masaili kama haya, tunazungumza majambo ambayo yapo. Usipate tu mtu bana ni silimu nioe au bana silimu toani, hii achana nayo. Mabinti wa Kiislamu wapo oweni, na vijana wa Kiislamu wapo oleweni. Lakini eti Muislamu anampenda kafiri asilimu aolewe naye, huyu si mkweli kwenye Uislamu wake. Aqulu ma tasma'un. Watukufu Islam, nausia nafsi yangu mara nyingine kumcha Allah tabaraka wa taala na kuzusia nafsi zenu jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala, na tufahamu ya kwamba la ilaha illa Allah inazo sharti saba, inazo sharti saba zinatakiwa Muislamu kuzitimiza ndipo Uislamu wake ukamilike. Tukasema sharti la kwanza ni elimu, sharti la pili ni yakini, sharti la tatu ni kukubali, sharti la nne ni nini? Sharti la kwanza ni elimu. Muislamu asome katika msingi wa dini yake yale majambo ambayo yanamhusu yeye kama yeye, ayasome. Hili ni sharti la kwanza. Sharti la pili tukasema ni yakini. Muislamu awe na yakini na hakika kwamba Uislamu wake yupo kwenye sehemu ya sawa, asiwe na shaka. Sharti la tatu tukasema ni alqabul, akubali. Sharti la nne alinqiyadu, afuate mafundisho ya Uislamu. Sharti la tano as-sidqu. Sharti la sita al-ikhlas. Sharti la saba insha Allah taala tutalitaja ala kutupa umri na pumzi katika Ijumaa inayofuatia. Wallahu al-mu'in wal musaddiq. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha